Heshima ya ushirika hapa KNCU ndio ilibeba mwenge ikaupandisha juu ukamulika hata nje ya mipaka ya Kilimanjaro. Sasa mimi nimesoma mambo huku KWASCO, ukaguzi, KNCU hati isiyoridhisha. Na msome ni kwa nini humu KNCU iliyoshika mwenge na kumulika hata nje ya mipaka, sio ya Kilimanjaro, ya nchi yetu hii hapa. KWASCO, wakaguzi wetu, kati ya vyama vikuu vilivyofanyiwa ukaguzi viko vingapi? 43. 12 hati isiyoridhisha, kimojawapo KNCU. KNCU iliyojenga chuo cha ushirika, KNCU iliyojenga Lyamungo, KNCU iliyosomesha watu chungu mzima, KNCU iliyonyanyua maisha ya watu huku Kilimanjaro. Hati isiyoridhisha. Kwa hiyo nikasema lazima nije niongee, niwaambie huu mwenge umeshaenda mahali pengine, tunaomba Kahama iunyanyue imulike mpaka Kilimanjaro, tuige kutoka kwa wenzetu. Na nawaambia, ukiongea na watu hata ukivuka mpaka wanakuambia tulikuja kujifunza ushirika Kilimanjaro, nje ya mipaka. Chuo cha ushirika kilikuwa ni cha kimataifa. Uongo kweli jamani? Wanatoka nje wanakuja kujifunza ushirika hapa Moshi. Leo ushirika wetu hati isiyoridhisha. Sio hivyo tu, kuna taarifa ya tume iliundwa na waziri mkuu. Ukisoma unaweza ukalia. Humu uuzaji wa mali za ushirika, tunauza tu, tumepewa madaraka tunauza. Sasa nimesema ushirika ni hiari na sio idara ya serikali, na serikali inatakiwa ikae pembeni, mjiendeshe mambo yenu, na mimi ndivyo ninavyotaka twende hivi. Waziri mkuu asingeunda tume hii, zile mali zingerudi? Zingerudi? Sasa tusipowajibika sisi, madhali ushirika ni mali ya wanaushirika, sio wa serikali. Kama viongozi wetu wasiposimamia vizuri, tutaepuka vipi kuingiliwa na dola? Na sisi tunataka tuwape watu wafanye kazi kidemokrasia. Hii ni demokrasia ya uchumi. Tukae pembeni, ushirika ufanye kazi, maisha ya watu yanyanyuke. Hii ripoti hii ukiisoma hii inasikitisha kweli. Tumerudisha mali chungu mzima. Ilikuwaje? Tulijenga chuo cha ushirika, leo tunauza mikataba ambayo haieleweki ya ardhi. Jengo hili la ushirika, lifti. Nani amepanda lifti hapa jamani? Inafanya kazi? Ule utukufu wa KNCU uko wapi? Uko wapi? Jengo lenyewe basi tu. Humu hata hii kama rasilimali ingetuingizia hela chungu mzima. Hakuna. Kwa nikasema jamani, mimi naomba mrajisi, naomba uwaombe, sikutoa amri, naomba uwaombe wanaoshirika KNCU tuahirishe uchaguzi, nije nisemezane nao, niongee nao, niwaulize jamani, mmeridhika na hali ilivyo? Tutafakari kabla uchaguzi. Na umesema vizuri sana mrajisi, na karani umesema vizuri, bila viongozi bora hatuendi popote. Lakini baada ya kuharakisha, kae kila mtu atafakari nani anaweza kuwa kiongozi, kiongozi bora. Na mrajisi, nakubaliana na wewe, tafuteni mtu mnajua ana uwezo, mwendee, njoo wewe.
Wewe kwa nini huji kutusaidia kuongoza? Kwanza viongozi wazuri wengine wao hawapendaji kugombea uongozi. Ndivyo ilivyo. Watu tunajua kwenye jamii zetu huko Hai tunafahamu, Siha tunafahamu, Moshi tunafahamu, kote. Wewe bwana unatufaa, wewe tunakufahamu. Njoo tusaidie. Tusaidie kwenye ushirika. Wewe ulikuwa mtumishi wa serikali una rekodi nzuri. Tunakufahamu mambo uliyofanya. Mbona hutaki? Njoo basi tuongoze ili uende ukasaidia kushika KNCU isimame. Hilo ndio nimekuja kuwaomba. La kwanza, tuahirishe uchaguzi tukatafakari. Lazima utukufu wa KNCU urudi. Atakaorudisha nani jamani? Atakaorudisha nani?
Leo ilikuwa ni mkutano wa uchaguzi na nyinyi mnajua tulikuwa tufanye tarehe 25, si ndio? Lakini tukasema tunadhani KNCU hawajajiandaa kupata viongozi wazuri. Hebu tuwape muda tena. Hebu tuwaite watu wengine pia, wataalamu na wazoefu wengine waongee nao. Tunataka mkachukue fomu kama nilivyoanza mara ya kwanza. Tunataka mwashawishi wale watu wazuri wachukue fomu. Tunataka wale watu wenye uwezo wapo, tunawaona, wachukue fomu wagombee, ili tuweze kupata uongozi mzuri wenye maono. Kama nilivyosema, msipopata viongozi wenye maono, mwaka kesho tutarudi hapa, tutakuwa pale pale. Hii management itabaki hivyo hivyo, hamna changamoto, tutarudi hapa hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, mnapokuwa kwenye kikao hiki, chama hiki ni cha kwenu, simamieni, elekezeni, watekeleze yale mnayotaka nyie wanachama, na sio kuwaachia alafu tukatoka nje kwenda kulaumu kwamba watu wanatutesa. Na mimi mwenyewe pamoja na ofisi ya mrajisi tuko pamoja na nyie. Kama kuna changamoto kwenye uongozi, mimi nadili na bodi. Kama kuna changamoto kwenye bodi, wanachama nyie nileteni kwamba bodi yetu hii si hatuitaki, kama mnashindwa kuwatoa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.